E bwana, mambo vipi? Mtaa kwa mtaa, na hii ni Blobo TV. Leo tupo hapa kuiangazia mada inayosema ni kwa nini vijana wengi wamekuwa hawana utamaduni ama desturi ya kucheki ama kupima afya zao mara kwa mara. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na mimi ni Phineas Mganyizi. Let's go. Ili hasa kufahamu changamoto wanazokumbana nazo vijana, imetulazimu kwenda mbali zaidi na kuingia mtaani. Lengo na kusudi hasa ni kutaka kujua ni changamoto zipi wanazokutana nazo vijana mpaka wanashindwa kupima ama kucheki afya zao mara kwa mara. Na hapa nipo katika mtaa wa Soko Jipya, Manispaa Kigoma Ujiji. Ambatana nami ili tuweze kujua kuzungumza na vijana juu ya swala hili. Nipo hapa mtaa wa Soko Jipya na nimefika hapa kupata fursa ya kuongea na vijana juu ya changamoto zinazowakumba hadi wanashindwa kupima afya zao mara kwa mara. Na hapa nimebahatika kukutana na kijana na nitazungumza naye ili aweze kutuelezea hasa nini changamoto zinazowakuta vijana mpaka wanashindwa kuwa na desturi ya kupima afya zao mara kwa mara. Kwanza ningependa kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Nuhu.
Nuhu. Kumekuwepo na wimbi kubwa la vijana kutokuwa na utamaduni ama desturi ya kupima afya zao mara kwa mara. Je, unahisi nini tatizo linalowafanya vijana wanashindwa kupima afya zao mara kwa mara?
Kwanza vijana wana kama kaasili ka kujiogopa kwa sababu wanajikuta kwenye mazingira ya mtaani wanakutana na changamoto nyingi, wanapita yani kona nyingi, wanajihofia yani akipima afya yao labda akionekana ndio hivyo ameathirika, atachekwa na jamii inayomzunguka na atakuwa na wasiwasi wa maisha yake. Mimi nahisi hivyo.
Sasa wewe kama kijana, sasa nini wito wako kwa serikali juu ya swala hili? Yaani unaishauri nini serikali ifanye nini ili vijana wapate mwamko wa kupima afya zao mara kwa mara?
Serikali, kwa upande wa serikali wangetengeneza kama hamasa au kutoa semina kwa vijana wajielewe kwamba kupima afya kuna faida. Kwanza unakaa unajiamini, cha kingine unakaa unajijua afya yako, kwa hiyo unaishi kwa uhakika na maisha yako. Kwa watoe semina kwa vijana, ni wajitahidi kutoa semina hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano wako na Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana, karibu tena.
E bwana mtazamaji wa Blobo TV, baki hapo hapo usiondoke. Huyu alikuwa ni mojawapo tu ya kijana ambaye tumepata fursa ya kuongea naye. Usiondoke, bado tunaendelea kuongea na vijana wengi zaidi ili tupate kujua maoni yao juu ya swala hili. Let's go.
Ningependa kuishauri serikali, sio kwamba naishauri, yani ni maoni hayo.
Ndio.
Ningependa kutoa maoni yangu kwamba serikali ni vizuri ingeanzisha wito, ingetoa wito kwa kuwa na matamasha mengi kama matamasha ya michezo, matamasha ya kuhamasisha vijana, kwa sababu ndani ya matamasha hayo huwa tunapata vipimo humo ndani yake. Umeona? Kwa hiyo ni hilo tu kwa serikali.
Haya bwana, mimi nikushukuru sana bwana kwa ushirikiano wako na nikushukuru sana, Mungu akubariki bwana.
Asante sana.
Hapo hapo.
Unakaribishwa.
Mtazamaji, endelea kufuatana nasi, tunaenda mtaa mwingine, ni mtaa kwa mtaa kama nilivyokuambia leo mpaka kieleweke. Tutapata fursa ya kuzungumza na vijana wengi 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 ili kutaka kujua maoni yao sasa nini hasa juu ya tatizo ambalo linawakumba wasiweze kupima afya zao mara kwa mara. Ambatana nami, tunaenda mtaa mwingine. Let's go. E bwana, mambo vipi? Leo ni bandika bandua kama nilivyokuambia, bado tupo mtaa kwa mtaa na hapa tupo na vijana wenzangu ambao tunapata fursa na wasaa kuweza kuzungumzia mada yetu ya leo inayosema ni kwa nini vijana wengi hawana utamaduni ama utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara. Hapa leo nimekutana na washikaji zangu na nitapiga nao story kibao waweze kutoa maoni yao juu ya swala hilo. Nianze kwanza kuwafahamu kwa majina, nikianza na upande wangu wa kushoto hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mnuni Bango hapa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Saidi.
Naitwa Hussein Zilia.
Kama tulivyo tayari tushafahamu kwa majina, sasa tunaenda kupiga stori yetu juu ya mada yetu hii ya leo. Nikianza na upande wangu hapa wa kushoto, kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wengi kutokuwa na utamaduni ama desturi ya kupima afya zao mara kwa mara. Wewe unahisi ni nini sasa tatizo au chanzo kinachowafanya vijana hao kutokuwa na huo mwamko wa kupima afya zao mara kwa mara?
Kwanza mimi nasema kiupande wangu ni kujiamini. Kupima afya moja ni kujiamini. Alafu tusifate zama za zamani sana. Unajua unapoenda kupima afya yako kuna ushauri utakaopata kwa daktari kule. Ni tofauti na kukaa, hali unaisikia tofauti na kukaa kimya unapokuwa nyumbani.
Kwa vijana tujitambue na tuwe serious na tujiamini kwenye kupima afya. Yeah.
Kwa hiyo wewe unahisi sasa ni nini chanzo ambacho kinafanya vijana wasiwe na huo mwamko wa kwenda kupima afya zao mara kwa mara? Chanzo ni nini?
Mimi nasema chanzo tu labda ni uoga wao tu. Yeah, ni uoga wao tu. Ndio.
Asante sana.
Sawa.
Nirudi hapa kwa blaza yangu hapa mkono wa kulia hapa. We kama kijana sasa unaishauri nini jamii ambayo ina vijana wenyewe sasa ambao hawana huo mwamko wa kupima afya zao mara kwa mara? Unawashauri nini? Nini wito wako kwa vijana?
Nashukuru kupata nafasi hii ya kuweza kuongea na wewe kama ndugu mwandishi wa habari. Lakini naweza kusema kwamba sababu kubwa vijana wa kuanzia miaka hii mingapi ya nyuma hapa, kuanzia mwaka 2000 kuja hapa tulipo, wengi ni waelewa, lakini si waelewa kwa sababu kutokana na zile ngono wanazozifanya wao ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo tulipotokea sisi, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wakienda kujua afya zao, wakijitambua kwamba tayari wameshakuwa ni watu fulani, basi wako tayari kwenda katika mikutano, mihadhara na kuweza kujitambulisha kwamba wao tayari wameshakuwa katika eneo fulani.
Ndio. Ndio.
Lakini kuanzia mwaka 2000 kuja mpaka hapa tulipo, kijana kujitoa kwenda kujua afya yake na kujitoa hadharani kwa watu, hilo jambo halipo. Wito wangu mimi kwa vijana wa sasa hivi, wajitambue, maradhi yapo ni mengi na magonjwa yapo, wajitambue kwenda kujua afya zao kwenye hospitali, kwenye maabara hizi ndogo ndogo. Akishajitambua tayari kwamba yeye tayari ameshakuwa ni mtu mwingine, au aishakuwa ni mtu tayari ashakuwa na afya nyingine tofauti na waliopo nayo wengine, anaweza kutambua na pia wakampa maelekezo mazuri ya kuweza kuishi na wengineo pia. Hivyo tu.
Asante. Nimalizie na hapo kakaangu hapo mwisho. Ni nini wito wako sasa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanye nini ili iweze kuamua vijana wawe na mwamko wa kwenda kupima afya zao mara kwa mara?
Serikali yangu ya awamu ya sita nachoiomba kwa vijana, cha kwanza ni kuandalia utaratibu mzuri wa kuweza kucheki afya zao, kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi hawapendi mambo yao kuwa public, unaona. Kwa hiyo kama wanakuwa wanaandaa utaratibu maalum wa kuweza kumwandalia kijana aweze kuwa anafika sehemu ambayo itakuwa kidogo haina mwingiliano wa watu wengi, inakuwa inapendeza vizuri, kwa sababu kijana hawezi kuja akapima afya kwanza, kwa sababu sasa hivi kuna utaratibu wa waelimishaji rika, kuna CHW, alafu kuna watu wa huduma wenyewe wa ngazi za afya huko. Kwa hiyo mgonjwa hawezi kunifuata mimi ambaye ni mwelimishaji rika akanieleza tatizo lake, alafu na mimi nikalitoa tatizo lake ile pale nikalipeleka kwa CHW, alafu CHW akalipeleka kwa daktari. Tayari hapo kama ni jambo ambalo linahitaji usiri limeshakuwa hadharani. Kwa hiyo wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya uoga. Inatakiwa waandalie utaratibu maalum ya kwamba akimuona mtu mmoja au akifika sehemu pale pana chumba ambacho ni maalum kwa ajili ya vijana tu na si kwa ajili ya kuwa wanachanganyikana na watu wengine. Maoni yangu yalikuwa ni hayo.
Asante sana na niwashukuru sana kwa pamoja. Mungu awabariki sana na karibuni tena.
Amina, amina. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa BLOBO TV, sio hapo tu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia TV yetu ya BLOBO TV, tunapatikana katika social media zote. Bwana, leo tulikuwa mtaa kwa mtaa na tumeweza kupita mitaa kwa mitaa ambapo tumepata fursa na wasaa kuzungumza na vijana wenzetu juu ya changamoto inayowafanya hasa kutokuwa na utamaduni ama zoea kucheki afya yao mara kwa mara. Pia tumeweza kulipitisha swali letu katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp. Na pia tumeweza kupata maoni yao watazamaji, ambapo kwa kwanza na mtandao wa Instagram hapa Dr. Lewis yeye anasema hofu na uoga ndio sababu pekee inayowafanya vijana wengi kutokuwa na mazoea ya kupima afya zao mara kwa mara, kwa kuwa wengi wao huhofia kukutwa na maambukizi ya magonjwa hatarishi ya zinaa kama HIV, kaswende na hata kisonono. Kwa upande wake Dr. Almasi anaandika hivi: mimi nadhani changamoto kubwa inayowafanya vijana wengi kutokuwa na utamaduni ama desturi ya kupima afya zao mara kwa mara ni mtazamo katika jamii kwamba endapo akienda kupima afya yake na akikutwa na maambukizi ya magonjwa hatarishi kama HIV, jamii itamchukuliaje na ipi nafasi yake na ipi itakuwa nafasi yake katika jamii?
Nimalizie kwa mtandao wa X ama Twitter ambapo Madam Lilian yeye anaandika hivi: vijana wengi wamekuwa hawapendi kupima afya zao mara kwa mara kutokana na kuhofia kupoteza nafasi zao katika mahusiano, kwamba endapo vijana wanaweza wakawa katika mahusiano, hivyo mmoja wao akienda kupima na akikutwa na maambukizi ya magonjwa kama HIV, basi anaweza kumpoteza mwenza wake kwa kuwa amepata maambukizi. Hayo tu yalikuwa ni baadhi ya maoni machache ambayo tumejaribu kuyapitia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Na wewe bado hujakosa, bado una nafasi ya kuendelea kutuma maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii. Pia unaweza kutufuatilia kupitia TV yetu ambayo ipo YouTube, Blobo TV. Karibuni sana na asante kwa wakati mwingine. Bye bye.